Sana katika kipindi chetu cha leo, na bila shaka leo ni siku ya kufurahikia na ni siku ya furaha sana kwa sababu wanasema mgeni aje mwenyeji apone.
Aha.
Kwa hiyo bila shaka tuna kijana mpambanaji hapa katika mitandao na vile vile pia tunamtambua sana, ila leo ningeweza kumpatia fursa aweze kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani na pia anapotokea na kazi anazozifanya vile vile.
Ha. Okay, fresh sana, inabidi mwenetu turuke naye moja kwa moja. Tuzungumze kama ulivyoambiwa, kijana mpambanaji, jamaa ambaye anajituma zaidi. Nafikiri ni mtu ambaye tunasema ni full package inapokuja kwenye industry nzima ya mziki, lakini pia vile vile ulimwengu wa uigizaji, lakini pia kwenye content creation ulimwengu pia anafanya vizuri sana. Kwa hivyo nafikiri ni jamaa ambaye anapambana sana ku make sure kwamba bana kila kitu anachokifanya kinakuja na ubora wake. Kama ikiwa leo ni siku ya Jumanne, acha tuone Jumanne ya siku ya leo itakuwaje. Kutoka kwangu moja kwa moja, acha tuzungumze naye huyu hapa. Inakuwaje bro?
Safi.
Uko fiti eh?
Niko fiti sana.
Okay. Kwanza karibu sana. Mishe zinaendaje upande wako?
Asante, mishe ziko freshi.
Aha.
Yeah.
Pilka pilka sio kujitafuta sana. Inakubalika bana, inakubalika sana. Karibu tena sana hapa ndani ya studio, si tuko fresh tena sana, lakini kwa ule mtu ambaye anasikia sauti anataka kujua huu ni nani, ni mshikaji mwenye ametinga hapa ndani. Anakwenda kwa jina la nani, anatokea wapi, lakini shughuli ambazo anazifanya nafikiri itakuwa ni fresh sana, tuzingatie utaratibu wote wa siku ya leo.
Yeah, mi naitwa Mini Ali, but stage name NALXY LEE.
Aha.
Mimi ni msanii na pia mimi ni videographer.
Okay. Okay.
Yeah.
Pengine ningekuuliza ili jina NALXY LEE, labda utueleze vizuri kwa sababu jina kama hilo linaibua maswali mengi hapa.
Ah. Mimi mara ya kwanza kukutana nalo nilikuwa nasema Mchina huyu.
Mimi nilishindwa kulisoma.
Bonjour hapa ametinga mjengoni. Nasema Mchina leo ametutembelea hapa. Okay.
Okay, Lee ni jina langu Ali.
Aha, Ali, oh sure.
Yeah, alafu hiyo Nalix kuna mwamba fulani hivi nilimind tu ni legend.
Aha.
Kimimi yani ni legend kwenye movie fulani ya Mad Max ya.
Okay.
Kuna jamaa anajiita Nax, so mimi nikaongeza hiyo Lee ikakuwa NALXY.
Ah. Okay.
Nikasema hili nitaishi nalo.
Kumbe jina lina mizani hili bwana. Jina lina mizani hili bwana. Kwa hivyo mimi lazima uliheshimu, maana kumetajwa kuna ma legend fulani wametajwa hapo, kwa hivyo inabidi kama kuna ma legend saluti zinakuwa ni nyingi sana.
Sana. Inabidi tuliheshimu.
Fiti sana kwa kufika mjengoni. Ila kwa moja kwa moja bwana, inabidi utuelezee mshikaji umetokea maeneo gani, alafu itakuwa ni fresh sana.
Yeah, mimi natokea Likonai, Likoni.
Okay. Nyi wetu tu hapa mkivuka ferry tu fresh.
Yeah.
Okay. Fiti sana. Fresh sana kwa sababu amesema yeye ni msanii. Nafikiri tutaanza na hiyo ya usanii kwa sababu amezungumzia kofia tatu ambazo anazivalia hapa ndani siku ya leo. Ikiwa ni director lakini pia vile vile ni msanii, akazungumzia pia ni photographer. Yaani ana shughuli nyingi ambazo anazifanya sana. Kwa hivyo lakini kwa siku ya leo nafikiri tukivaa kofia ya usanii itakuwa inapendeza sana kwa sababu mambo ni mengi, muda ni kidogo, kwa hivyo inabidi tuzingatie muda pia, tuangalie kuna kwaje. Kwa sababu umezungumzia kwamba wewe ni msanii, kuna mtu atahisi kwamba bana usanii ni kitu ambacho unaweza ukalala, ukaamka na ukafanya, ukaingia studio tu kwa sababu ni msanii. Unajua kila mmoja anaweza kuimba. Sasa kuna mtu anaweza akahisi kwamba safari yako pengine kina urahisi fulani ama kuna ugumu fulani. Kwa yule mtu ambaye hajui kwamba wewe safari yako ya usanii imeanzia wapi, itakuwa ni fresh. Tupite na hiyo story tuijue inakuwaje.
Okay, sanaa ni rahisi na pia sio rahisi.
Aha. Okay.
Kama ni talent yako kuimba, utaona rahisi.
Ah. Okay.
But kama ni ability, ability ni ile wewe hauna kipaji, yeah, so uwezo wa kufanya, utaona sanaa ni ngumu.
Ah. Ule uwezo sasa wa kufanya. Okay. Ah, okay. Okay.
Yeah, but sanaa sio ngumu na sio rahisi.
Okay.
Yeah.
Na wewe as a person ulijuaje kama una hichi kipaji cha uimbaji? Yaani kitu gani ambacho kilikufanya uweze kutambua ya kwamba mimi nina uwezo wa kuimba?
Shule alinikubali kwanza.
Aha.
Yeah. Shule alinikubali, ilikuwa nikiwapigia yani.
Ah.
Nikiwapigia yani.
Okay.
Alafu pia nishapeleka shule na music festival hiyo.
Okay.
Yeah, nikajua mimi niko talented.
Way back kabisa hiyo. Hiyo ilikuwa mwaka gani hiyo?
Yeah. I remember kama so 20 nikiwa form 3 2018 huko.
Ah.
Yeah.
Hapo ndo vinanda vilianza kulia sana.
Hapo ndo niligundua mimi niko talented.
Aha.
Yeah.
Unajua wenyewe unasema bana, wewe mwenyewe ukijiangalia hivi unaweza ukajiangalia ukajiona kwamba wewe hauwezi. Lakini kuna mtu akikuangalia kwa akili zake za haraka haraka hivi
Yeah.
Anaweza kujua.
kujiongeza macho matatu, anaweza akaelewa kwamba wewe una uwezo fulani wa kufanya jambo.
Yeah.
Labda pia kwako imekuwa hivyo, kuna mtu ambaye alikuona akaona kwamba huyu jamaa tukikaa naye vizuri atatuletea madini sana.
Ya kweli wapo watu.
Okay.
Yeah.
Nafikiri ni time pia tuwapatie maua yao hapa.
Mimi baada ya kuwa hiyo naimba nini, sasa unajua game mwenyewe kama ni uko peke yako wewe kama wewe, so rahisi kutoboa.
Aha. Yeah. Trick sana.
Yeah, so nilivyo kuna kakangu fulani alivyoona dogo ana kipaji huyu aweza huyu, akasema acha ishi naye, yani ataishi na mimi Bemaman Entertainment, mimi niko kwenye, yani mimi niko under Bemaman Entertainment.
Yeah. Okay.
Ni jamaa amenikubali. Shaona, yani amenibeba mimi yani kama msanii wake, kama ndugu, yani vyote yani.
Okay. Okay.
Nashukuru sana.
Na vile vile pia pale skuli labda kuna mwenye alikwambia kabisa inabidi ujoin katika hii club ya music, ama labda ni wewe mwenyewe ulijiona bora mimi niingie katika club kama hii ni kwa sababu mimi niko na kipaji.
Mimi hata sikuwa nataka, lakini ni ile kuna unajua shule kuna hizi sijui zaitwa free nini?
Free?
So free sijui ni free lesson.
Aha.
Hizo hizo.
Hizo free lesson.
Okay.
Zile kina life skills.
Free lesson mimi wenzangu wakitumia kusoma, mimi sana sana alikuwa nashikwa na mwalimu na kuimbia watoto wa kike.
Yeah, sure. Aha. Ah.
Yeah, sababu watoto wa kike
Okay, nishamuelewa, nishamuelewa.
Hatari.
Aha.
most watoto wa kike walikuwa wanapenda nikiwaimbia hizi. Mimi nilikuwa sijaandika ngoma zangu mwenyewe, nilikuwa niko nazo lakini siwaimbii zangu, naimbia tu za kina Diamond.
Aha. Hapo ulikuwa bado unapiga makava sana.
Yeah.
Okay.
Sasa ilivyofika hiyo season ya music festival nikafosiwa ni join.
Aha.
Yeah, na nilivyo join tulifika mbali.
Okay. Unasema ulikuwa unapewa nafasi ya kuimbia watoto wa kike wakati unafanya cover za wasanii wengine, ukamtuzungumzia Diamond ambaye ni mmoja wa wale wasanii ambao ulikuwa ukifanya cover zao. Nafikiri enzi hizo ulikuwa ni Mbagala hapo, kamwambie hapo
Mbagala.
Mawazo.
Mawazo Moyo. Nafikiri hizo ndio ngoma ambazo ulikuwa unaweza ukaimbia mtoto wa kike akasikia raha.
Yeah.
Wewe unahisi ni kwa nini ambao ulipata hiyo nafasi ya kwamba huyu bwana acha tumweke hapa awe akiimbia watoto wa kike na si Majibaba?
Ni sababu alinikubali. Watoto wa kike wenyewe alinikubali.
Okay. Walishakuelewa kitambo sana.
Unajua kama hujui mtu hawezi sikiliza kitu kibovu.
Aha. Yeah, sure, true.
Sasa mimi nilivyoona nikiimba na mind mara kwa mara wananifuata niwaimbie.
Aha.
Ndio walinipoteza lakini walinifungua masikio.
Okay. Okay, walikupoteza. Kwa nini?
Walinipoteza. Sasa kama wenzangu wasoma mimi naimbia watu then itakuwa ni changamoto.
Ikawa ni changamoto upande wa vitabu. Okay, inapokuja kwenye masuala ya vitabu wewe ukichanganya tu vitu mafaili tu vitu haviendi vizuri.
Au ukichanganya mafaili kumoja kutafeli.
Sasa kwenye kufeli wewe ni wapi?
Lazima.
Ni shule ama ni kwenye mziki?
Mimi ukweli tu shule nilifeli. Yaani sikufeli sana lakini makaratasi ninayo lakini nilifeli.
Ya makaratasi yako tu kwa sababu yale yajua mahali popote unaweza pata. Hamna namna. Ukiwa darasani, kwa sababu ukiwa darasani unakuwa na ndoto zako. Wewe ndoto zako kubwa zaidi ilikuwa ni gani pale darasani?
Yaani mimi ndoto zangu yani nimetamani tu yani niendeshe meli yani. Shaona niendeshe meli tu siku moja.
Sasa hiyo unatupigia kelele kwenye meli sasa. Okay. Fiti sana. Shukrani pia yuko. Labda kwa mle mtu ambaye labda anakusikia, ambaye labda amesikia ngoma zako kabisa za hizi za mwanzo mwanzo.
Naam.
Nafikiri ngoma yako ya mwisho ukitoa ni kama miezi 5 nyuma hivi, ambao ndo ngoma yako ulitoa, lakini najua kuna ngoma nyingi ambazo nyuma ushawahi kuzitoa.
Yeah.
Nataka tuzungumzie ngoma yako ya kwanza kabisa mpaka unaingia studio unasema bwana hii, sasa liwalo na liwe, acha niekeze nitoe hii ngoma. Ilikuwa ni ngoma gani?
Ngoma ya kwanza ilikuwa kwanza ni Gengeton na iko YouTube sasa hivi.
Aha.
Ilikuwa naimba Gengeton lakini soko likabadilika.
Okay.
Tukaenda na upepo, lakini kuanza ni challenge ipo kuanza.
Yeah.
Sababu wajua kuimba hivi live na studio ni tofauti.
Tofauti.
Ya niliregeshwa kama mara 10. Ndo nikarekodi ngoma ya kwanza.
Sasa uliregesha kwa kuwa haujui ama kuna vitu ambavyo haviendi vizuri yani, ama ni aina ya muziki ambao ulikuwa unaufanya ndio ulikuwa unakuwa kuna kuchallenge?
No, hata so mambo nakuwa sijui, lakini kuna wajua ukienda studio hautoimba hivi direct to you know girl, hautoimba hivyo. So lazima kutakuwa na beat.
Okay. Okay.
So lazima kila kitu lazima uwe na mazoea na flow na beat hivyo ndo ngoma ikuwe na ladha nini, sauti.
Yeah. Yeah, sure.
So ilinipa challenge kiasi lakini nikamaster.
Okay.
Now I'm good na believe niko sawa.
Okay.
Yeah, though kuna watu wanaona siko sawa lakini kimimi naona
Kuna watu kabisa ambao unajua kabisa wanajua kwamba wewe hauko sawa.
hauwezi pendwa na kila mtu. Wewe ni nani?
Kweli.
Sasa wewe unahisi kama mtu atakuwa hakupendi ama atakuwa pengine hapendi mziki wako, ni kitu gani chengine ambacho atakuwa kinasababisha ambacho yeye anahisi, unahisi kabisa kwamba yeye hakupendi?
Ona kaka, chuki tumeambiwa sisi wanadamu.
Yeah, sure. Yeah, true.
So lazima ili uishi maisha endelee, lazima uweke kwanza hiyo kwa mimi sipendwi, sio kila mtu ananipenda.
Okay.
Mimi nina fans wangu nikiwaimbia ataniambia imba tena. Alafu kuna watu nikiimba wataniambia basi hapo ulipofikia.
Aha. Okay.
Ushaona?
Okay.
Sio kwamba nakosea, lakini wao hawapendi ninachokifanya.
Nakosea lakini wao. Okay.
Yeah.
Ah, sawa. Nasikia bana sana. Ichukue hiyo kwa sababu unaweza ukachukulia ni rahisi lakini ni ngumu sana.
Umeichukua?
Unajua kukubali kwamba kuna watu kwamba kuna namna fulani kuna watu ambao watakuchukia tu bila sababu. Nafikiri hiyo
Bila sababu.
Nafikiri it's a good mindset kwa sababu pia pale comment section mara nyingi unapata kila mmoja anabwaga lake, anafungua roho anasema. Kwa hiyo mara nyingine kuna zile comments zingine ambazo unaweza kuzipata zikakuvunja moyo, lakini iwapo unakuwa na mindset kama hiyo inakufanya usi give up.
yeah.
Ama nadanganya?
Ukweli kabisa.
Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho kinakusukuma kwamba uendelee kupiga mziki?
Sababu kuna watu wananikubali na mimi nawafanyia wao.
Okay. Wasema una kijiji chako ambacho kinakuelewa zaidi.
Yeah. Kabisa.
Okay, fiti sana. Moja kwa moja nafikiri hapa kuna mwenetu hapa, kabla tusonge mbele zaidi, ikiwa ni dakika 43 baada ya saa 9 saa za Afrika Mashariki. Unasikiliza Al Shifaa Radio, huyo hapa kaka Isa.
Na Salma Abdalla vile vile usisahau kutuma maoni yako kwa nambari zetu za simu 0753444999 na vile vile pia mtatupata kwa mitandao ya kijamii kwa Al Shifaa Media Kenya.
Okay, fiti sana. Jemo C wa leo anasema bana, namkubali mwenetu. Natamani pia mimi siku moja tuje tukae tufanye kazi. Nafikiri ni mmoja wa wasanii ambao pia wanajitahidi sana kufanya kazi nzuri. Anasema natamani sana kukaa na wewe ufanye kazi naye, lakini yote 9 10 anakubali sana. Kwa hivyo nafikiri shangwe zishaanza kueleweka zaidi. Fiti sana. Namuona Ali anasema akiendelea kupambana atafika mbali, lakini akichukua akili za watu kwamba vitu bana lazima ukubaliwe na kila mtu ndio ufanye mziki, itakuwa ni trick. Nafikiri ni wale watu ambao wanakusikiliza zaidi, lakini pia wanazidi kukushauri kwamba ikiwa utakuwa endelea na moyo huo kwamba kuelewa kwamba kuna binadamu ambaye atakuelewa, itakuwa ni fresh, lakini pia vile vile kuna watu ambao automatic tayari kwamba hujawakosea lakini wanakuchukia tu. Hiyo na tunaelewa kwamba iko. Nataka turejee kwenye mziki wako ambao sijui kama aina yako ya mziki ni gani, kwa sababu siku hizi bana kumekuwa na mafungu mingi ya mziki. Atakwambia ni afrobeat, kuna mwingine atakwambia ni gengeton. Labda kwa upande wako wewe unahisi mziki ambao unaofanya ni aina gani ya mziki?
Mziki ninaofanya ungekuwa bongo ungeitwa Bongo Flava.
Aha.
Lakini mimi wangu nitaita Mombasa Flavor.
Okay. Oh. Hii sasa ni exclusive kabisa.
Kwa hiyo kuiita Mombasa Flavor unaweza kusema ya kwamba audience wako na wa target ni watu wa Mombasa.
Sio watu wa Mombasa, lakini I'm proud na kwenye nimetokea.
Okay.
Siwezi sema ni Bongo Flavor na mimi niko Kenya.
Okay. Kwa hivyo hii ni Mombasa Flavor. Hii ni exclusive kwamba rasmi sasa bana mwenetu hapa amesema muziki ambao anapita nao ni aina
Mombasa Flavor.
Ametufungulia Mombasa Flavor.
Mombasa Flavor.
Mombasa Flavor.
Okay. Fiti sana. So far umefanya kazi ngapi?
Mimi nina ngoma nyingi, lakini zenye nime release so far, unajua huwezi jiachilia kazi tu kwenye uongozi pia lazima upitishe.
Sure. Okay.
So ngoma ni nyingi, lakini zenye ziko YouTube sijui ni 5, sijui ngapi.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni kwenye uongozi ndio umekuruhusu kufanya hivyo ama we ni bidii yako ndio inakuruhusu kwamba zikuwe ni 5 hapo ndani?
Bidii yangu mimi ninayo, mimi kama bidii ninayo. Lakini sasa unajua kuna mikakati.
Okay.
Lazima utoe ngoma isukumwe, yote ni hela, hela inatoka kwa uongozi.
Uongozi.
Yeah, so uwezi, lakini uwezo wa kutoa hata ngoma 6 ninao.
Okay. Okay.
Lakini mtu anasikiliza uongozi kwanza.
Okay. Watu wanasema kuna mtu ukimuuliza na kwambia ni msanii, ukimuuliza na kwambia mimi nina mafaili na ngoma karibia 200 na ngoma karibia 50.
Yeah.
Wewe kufikia sasa hivi una ngoma kama ngapi ambazo hazijatoka lakini unatarajia hizo ukizitoa hizo ni mabang sana, ni mawe yani.
Unajua pia kuandika ngoma nyingi pia ndio isaidii. Yaani hiyo unajua ngoma zinakuwa TBT by the.
Okay.
Yeah. Unatoa ngoma mapiano, maybe next year itakuwa mapiano hazina vibe tena.
Aha.
Si TBT hiyo sasa.
Yeah, sure. Sure, yeah, true.
So hiyo ni waste.
Aha.
So mimi yani ngoma ninazo kichwani, lakini zenye ziko studio za fika 20.
Okay.
Yeah.
Ambazo hujazitoa hizo.
Zenye sijazitoa.
Na mipango inasemaje? Labda tutarajie huu mwaka back to back itakuwa inazingatiwa sana.
Inshallah tuko na show, tunakaribisha msanii mpya tarehe 26. So after hapo maybe ngoma yenye itarelease itakuwa yangu.
Aha. Okay.
Sijajua, lakini maybe inaweza ikawa yangu.
Okay.
Inshallah.
Sawa, kwa sababu amesema kwamba yuko kwenye uongozi, nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi tuzidi kuzungumza kwenye huo uongozi. Labda tu kwa sababu ya muda kidogo tu tumesalia na dakika 13 ambapo tutakuwa tunapita na kurunzi hapa na mwenetu hapa atakuwa anakuja tupitishe atuambie habari zinakuaje. Lakini kabla tupishe mwenetu atujuze habari zinakuaje, nafikiri ni fresh tena kwa sekunde ama kwa dakika kama moja hivi tupite na vibe lake tusikie bana msanii anasemaje. Unajua tushamkaribisha Tu, lakini hatujajua kweli huu ndiye ama si. Kwa hivyo
Lazima tu confirm.
Lazima tu confirm sana. Lazima tuelewe kwamba huu msanii ndiye. Labda tuambie ngoma gani ambayo unaipenda wewe mwenyewe, kwamba unapata nafasi ya kuperform hata saa hii unaweza ukapita nayo bila shida.
Ngoma zangu zote mimi nazipenda.
Zote unazipenda.
Yeah.
Okay.
Lazima kuna ile moja yenye imekutouch sana. Yaani hiyo unapoisikia tu, ukiingia tu kwenye YouTube yako wewe mwenyewe, kuna ile moja unaweza isikiliza hata mara 50.
Sasa wewe yenye naipenda sijaipost, labda niipige tu yani.
Okay. Nafikiri hiyo ambayo hajaipost inabidi tukae nao kando kidogo. Atupigie ambayo iko tayari. Sisi tutakuwa tunamaliza na hiyo nyingine ambayo haijatoka. Kwa hivyo itakuwa ni fresh. Mwenetu kwa dakika hizi kidogo tugusie gusie tu bana. Tujue tuko kwenye mikono salama ya NALXY ambayo tunamjua ama bana tumeletewa copy hapa.
Au sio? Yule wa zamani kanifanya niwaze ta dunia isimame. Penzi gani kwake kina kirefu ilibidi nichutame. Basi kama utani nikapata kioo kukicha njitazame. Wa ubani sasa nina furaha kilichobaki toane. 'Cause I need you, oh yes I need you. Shamaliza mwendo, umeliziba pengo. Andoi. Penzi gani kwake kina kirefu ilibidi nichutame. Basi kama utani nikapata kioo kukicha njitazame. Wa ubani sasa nina furaha kilichobaki toane. 'Cause I need you, oh yes I need you. Shamaliza mwendo, meliziba pengo. Oh I need you, oh baby I need you. Yani kwenye tendo unanipa upendo, unanipa upendo. I need you, ninayekupenda wewe hapa mpaka kifo. I need you, ninayekupenda wewe hapa mpaka kifo.
Okay, fiti sana. Alikuwa tunapiga story kidogo na mwenetu hapa ambaye tukapita na vibe lake kabisa. Nafikiri sasa hivi bana usha confirm kwamba ndiye.
Kaka bwana, mimi naona hapa kidogo nimepigwa na kibaridi. Kwa sababu hey, acha tu.
Wasema
Sasa nimeelewa kwa nini wale wasichana kule shuleni walikuwa wakipenda kuimbiwa.
Salma bana. Ushaelewa sasa.
Yeah. Yeah.
Sijui kama pia wewe ukitoka utataka kuimbiwa tena ama itakuwaje.
Hey, lazima tupatane backstage.
Lakini fresh sana. I Need You ndo ngoma mwenetu na NALXY Lee akimshirikisha Alma hapa, tulikuwa tunaicheza kidogo. Akapita mwenetu na vibe, bila shaka umelisikia. Kwa hivyo bana, tuko kwenye mikono salama kabisa kwa mshikaji ambaye tulikuwa tunahitaji kwamba tuko naye hapa ndani. Nataka tuzungumzie ngoma yako I Need You kwa sababu umesema ndo ngoma ambayo unaipenda. Nataka tujue tu picha kamili ya ngoma I Need You kwamba tunakaa tunaiandika. Kulikuwa kuna msukumo fulani wa kuandika hii ngoma ama ilikuwaje, ama ni vibe tu la studio?
Hiyo ngoma ilikuwa ni vibe tu la studio.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo hakuna picha kamili ambayo nyuma labda pengine ukitueleza tutaielewa labda. Unajua inapokuja kwenye masuala ya mapenzi, kama utakuwa hujiimbii mwenyewe utakuwa unaimbia mtu. Sasa labda pengine hapo kuna haba zito lilikuingia ukasema bana acha nipite nalo.
Sio kweli, sababu mimi huwa na yani sijaamini sana mapenzi. Mimi naamini vitu yani watu yani. Watu so permanent.
Okay.
So lakini Wanawake so permanent.
Watu ama wanawake?
Lakini pole lakini.
Salma, hiyo lazima uisikie.
Lazima.
Yaani kulingana na experience yenye nimepitia kuhusiana na mambo ya mapenzi, mimi naamini wanawake so permanent, lakini ngoma inaweza kuwa permanent.
Okay.
So mimi yani kimimi yani siwezi kuimbia mtu alafu kesho tumekosana, kwa nikisikia ngoma hiyo ngoma yangu inanisuta na nafsi.
Yeah. Okay.
So mimi naimba tu kama vibe. Ikikupendezea wewe unaanguka nayo.
Okay. Anasema experience yake ya mapenzi haijakuwa sawa. Yaani kuna kitu fulani kama wewe unajaribu kutuambia mwenetu hapa. Alafu kidogo unazunguka zunguka. Experience yako ya mapenzi haijakuwa sawa, kuna kupitia kitu gani hicho ambacho labda pengine tungekifahamu?
Si ni wawe tu kuumizwa nini, kesho unapendwa hivyo.
Lazima kilichokutokezea kina uniqueness fulani, kwa sababu mtu anapokuwa msanii na anaimba nyimbo I need you, inawezekana labda you have a crush on someone and maybe you're making it a special dedication, lakini ni venye tu hutaki afurebichwa, kwa hiyo hutaki kumuonesha. Kwa hiyo labda utujulishe ile tunasema relationship, yani hiyo yenye ilikutokezea before na whatever you're aiming at katika nyimbo zako.
Before hii kuna ngoma inasema moyo koma, kupenda penda unanipago chizi, nafsi nasonona. Sasa hiyo ngoma after hiyo ni hii. Sasa hiyo ndo yani imeeleza kila kitu.
Hatari.
Hatari. Mwanetu anayapitia sana.
Sana.
Anapitia.
Wasema watu hawakuelewi.
Watu wanielewi.
Unakosea wapi kwani mwanetu, mbona penzi anakutandika hivi bana?
Mimi nina bahati ya kudate na watu sijui wa vipi tu, yani hivyo tu sababu sijui nakosea wapi.
Nadhani ile soko lako inabidi ulichunguze vizuri, kwa sababu bila shaka wanawake wazuri wapo.
Yeah, wanawake wazuri wapo, lakini yani mimi yani ya
Mtihani wako bana wewe unapewa mtihani fake.
maybe Mungu atani bless siku moja na mmoja better, sababu mimi yani nina bahati, sijui bahati mbaya.
Inshallah.
Okay.
Na date na watu waeleweki.
Haeleweki.
Na unapokaa chini kuanza kuandika.
Hivi turejee kwako NALXY Lee kwa sababu alikuwa tumeenda mapumziko kwa mafupi kidogo, inabidi tuzungumzie uwezo wako ambao unaozungumzia kama director, ambao nafikiri watu wengi wanaweza kuwa hawakosa kujua hiyo kwamba wewe ni director ambao unafanya upande ule wa Kikulacho. Tuzungumzie hiyo kwanza, kujipata kwamba kwa director ilikuwaje, safari yako imekuwaje mpaka kujipata kwamba wewe unaweza ukadirect kitu na kikaenda fresh?
Ya mimi yani hiyo mambo na hizo movies hizo kwenye management yangu ni vitu ambavyo viko.
Okay.
Yeah. So experience nimetoa huko huko bado.
Okay.
Mambo na kushoot ni sababu mimi mwenyewe tayari yani kama msanii nilinunua kamera yangu nikapewa.
Okay.
Yeah.
Management hiyo.
Management.
Okay.
Sija kuja nayo sababu sina mtu wa kunipiga picha, lakini niko nayo.
Sure. Yeah, true. Uko kwa hivyo management ilishakununulia kamera kabisa ikakupa. Hiyo kamera ilikuwa ni ya kazi gani?
Kamera ilikuwa nikija kama interview kama Alshifa hapa, nipigwe picha zenye branding.
Okay. Yeah, okay.
Yeah.
Mimi nishakuelewa sana. Kwa hivyo hapo ndo ukapata uwezo wako mkubwa kabisa kudirect nafikiri.
Yeah.
Ulipatanaje na Beka?
Bekaruga. Bekaruga, I remember alikuwa tunakwenda kushoot content kwa kina Mwatitika. Yeah, hiyo ndo day one mimi namuona Beka.
Okay.
So maybe alipenda ninavyo shoot, shaona ndo tukaanza kufanya kazi.
Aha. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wewe mara kwanza ulikuwa unafanya kazi na kina Mwatitika ama ilikuwaje yani?
Ilikuwa tu yani, so unajua mimi by the way ilikuwa ni yani nina ile sijui ni paa ama nini. Mimi nina uwezo wa kukusanya group of people.
Aha.
Nikawaambia siku fulani nataka tufanye ni content.
Aha. Yeah.
Yeah, hivyo. Sasa nina hiyo, sasa ilikuwa yani ni mambo yangu tu, anaweza nikaamua tu ni create group niseme hii group yetu aliko tiktokers. Kuna kama movie kama Tomboy, kama uliona Tomboy.
Okay. Yeah, sure.
Yeah, hiyo Tomboy niliorganize mimi, story ilikuwa ya Boss Chunare.
Okay. Oh.
Lakini watu mimi ndo niliwapanga. So yani niko na hiyo paa ya kukusanya watu.
Okay.
Sasa ni hivyo.
Yeah.
Sasa hiyo round hiyo sijui nizamu ilikuwa ni ya kwenda kwa kina Mwatitika.
Yeah.
Ndo Beka pia akaja huko huko.
Okay.
Na kando na kipaji kama hiki.
Nafikiri amezungumzia kwamba alikuwa na ashai kufanya kazi na kina Boss Chunare. Nafikiri ni mmoja wa watu ambao wana umaarufu makubwa sana, mkubwa ambao ukiwazungumzia nafikiri Boss Chunare huwezi kumkosa pale. Ukaribu wako na Boss Chunare kufikia sasa yukoje?
Chunare ni kama sister yangu, yani tuko sawa tu yani.
Okay. Nimekuuliza hivyo kwa sababu nafikiri nyuma mlikuwa sana mna ule ukaribu kwamba mlikuwa mnaonekana sana mara nyingi sana na yeye. Kitu ambacho labda sasa hii kuna mtu anaweza akatofautisha zamani na sasa hii, kwa sababu nafikiri sasa hii nafikiri sijui kama mara mwisho kukutana naye ni lini, lakini ni kitambo watu wakuone kwamba wewe uko na Chunare. Kuna issue yoyote labda pengine na kufanya labda pengine sasa hii mmeko kidogo mnako na distance na yeye ama ikoje?
Unajua bro, kuna majukumu ya kila siku.
Okay. Yeah, sure.
Yeah, so majukumu, tuseme majukumu, lakini Chunare sina shida naye. Hata juzi alinunua iPhone akanambia Setie jana akanipigia akaniambia njoo tuswim, lakini majukumu ndo kidogo huwa yananibana sana.
Okay. Kwa hivyo Chunare ni mwanao sana. Unamzungumziaje Chunare? Mtu anapomuona Chunare unamzungumziaje?
Chunare ni mtu yani fresh yani.
Okay.
Yani ni zaidi ya dada, sijui eti kama mtu zaidi ya ndugu anaitwa nani huyo? Asa ndo Chunare. Chunare Blood, yani
Bloody.
Okay.
Chunare ni mtu unaweza kumwambia issue. Nyinyi wenyewe mnaona mambo Chunare anafanya.
Sure. Okay.
Chunare anafanya vitu vikubwa. Ile kitu anafanya sidhani kama kuna mtu, sababu ulipwi, ile ni kujitolea.
Yeah, true.
So huo tayari mshaona ni mtu wa vipi.
Okay.
So Chunare mimi namkubali sana na hatujai kwa zana.
Okay. Na sasa hii unafanya kazi na Beka, nafikiri kama takuwa sijakosea.
Yeah, mimi nafanya kazi na Beka.
Aha.
Anything you see kwa screen yako nimehusika.
Aha. Okay.
Yeah.
Hivi kuna urahisi gani kufanya kazi na Beka na Banda?
Sio rahisi, niambie watu sio rahisi. Yeah, sio rahisi lakini nashukuru. Unajua mtu kama yule Beka ni star bro.
Sure, yeah, true.
Beka ni star. Mtu mwenye ako na numbers nini, mtu anaweza kafanya biashara lakini kama ameamua acha nifanye na udogo.
Yeah, true.
Yani hiyo tayari nashukuru, yani hakuna, yani sio rahisi, yani mimi nitaambia hivyo lakini wananisikiliza kwenye ambako mimi nafaa nicheze kama mimi wananisikiliza, nitasema kuna urahisi.
Okay. Aha. Aha. Okay.
Lakini kufika pia sio rahisi pale.
Shughuli.
Yeah, sure.
Okay. Zua alipokuja hapa nafikiri kuna kitu alikizungumzia kwamba huenda katikati ya kikulacho kwa kuna mambo ya kuandikishana mkataba. Kajaribu kumuuliza akasema nafikiri watu wote ambao wako pale nafikiri kwamba huenda wakati wote wakasaini mkataba. Lakini pia vile vile nikirejea nyuma nakumbuka umezungumzia issue yako ya mkataba ambao uko nao tayari. Lakini sitaki tuingilie kule kwa sababu tushamalizana na upande ule. Nataka tuzungumzie sasa hii issue ya mkataba, kuingia kwenye mkataba rasmi sasa hii. Huko ni kweli ama ilikuwa ni story?
Story ya mkataba nishaisikia, lakini unajua kimimi haitonisumbua sababu kwa Beka mimi sio cast.
Aha. Ah.
Mimi ni director na yani mimi ni cameraman kwa Beka.
Okay.
Na huku mimi ni msanii.
Okay. Ah, okay.
So sidhani kama itanisumbua. Kasi ndio itambana sababu itambua sitaki nikuone sijui wafanya wapi.
Okay.
Yeah.
Ah, okay.
Lakini mimi nitakuwa na free time zangu mwenyewe, najua vile nitajipanga.
Okay.
Lakini issue ya mkataba for real mimi sijaiona kama ipo yani.
Ah. Okay. Haujashirikishwa ama hujaielewa yani.
Yani sijaona Beka unajua kitu kama mkataba, ukisikia mkataba upo, mkataba upo.
Yeah, true.
Ni ile ni kitu kinatiliwa mkazo.
Yeah, true. Okay. Yeah, okay, lakini
Lakini kama utakuwa ni fresh, unajua ni vitu professional.
okay.
Yeah, kuwa na mkataba ni kitu kinafanya professional zaidi.
Okay. Katika hao watu ambao tumewazungumzia Zuu, Banda na Beka, nafikiri ndio watu ambao wewe unafanya kazi nao sana.
Yeah. Yeah.
Hawa ni watu watatu ambao nataka tuwazungumzie kwa haraka haraka kwa neno moja tu kwa kila mmoja kwa ule muda ambao umekaa naye. Nyuma na sahi, unaweza ukamzungumzia Beka kama mtu aina gani kutumia neno moja tu. The same way utakaofanya kwa Banda, lakini pia vile vile kwa Zuu.
Beka ni mtu fresh peace.
Peace.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Banda.
Banda pia ni mtu fresh na ni peace, amani sana.
Okay. Dazu.
Yaani Zuu ni mtu anaelewa faster.
Okay.
Yeah.
Ah, Fitibuka Bamburi.
Na mstopisha.
Ah, tuseme ukweli bana.
Haki ya Mungu namstopisha.
Okay. Hivi maokoto anakuaje upande ule wa Beka? Maokoto yakoje pale?
Alhamdulillah Beka hana kikubwa lakini anachotupa sisi yenye tufanya kazi naye.
Ah.
For real mimi nashukuru.
Okay. Hele inadondoka pale.
Yeah.
Okay. Ah, fiti sana. Nafikiri 24 dakika baada ya saa 10 saa za Afrika Mashariki. Mwenetu hapa tunazungumza mengi zaidi kuhusiana na mziki, lakini pia vile vile upande ule ambao ni director ambao pia tunazungumzia. Nataka tuzungumze kwa upande mwingine ambao nafikiri kwamba pia mtu angependa kufahamu. Kuna mtu siku hizi bana, kutokana na ule ukubwa ambao Beka ako nao, kuna mtu anaweza akahisi kwamba akiona mtu ako karibu na Beka, anaweza mtu akahisi kwamba watu wanamshobokea kama vile watu wanavyosema.
Yeah. Ukiwa
Ushakutana na watu wakizungumza jambo kama hilo kwamba huenda na NALXY pia anashobokea tu pale kukaa kwa Beka Ruga?
ndo maneno yapo.
Aha.
Unajua maneno yetu sisi yani.
Yeah, sure.
Wanadamu yani mdomo ameumbwa kusema maneno yapo.
Okay, okay.
Lakini for real mimi mwenyewe yani hata Beka mwenyewe ajua tupo kikazi.
Ah. Okay.
Yeah.
Ah, okay. Kwa hivyo pale uko kikazi, hauko kwamba kishikaji, kwamba wewe na Beka kwa sababu nyinyi washikaji mseme acha tufanye kishikaji.
Tupo kikazi. Tupo Haujaulizia ushikaji, umesema umezungumzia shobo sasa.
Ah. Aha. Twende hapo kwa shobo alafu twende. Aha.
Sasa mimi siko kishobo yani. Ukizungumzia shobo, mimi nitakwambia siko kishobo, tuko kikazi.
Ah. Okay, uko kikazi.
Okay. Fiti sana. Nafikiri Salma, kama una jambo la kuzungumza kabla mwenetu atupatie ngoma yake ya mwisho, alafu tutakuwa tunazungumza hapa na Big hapa ambaye tuko naye siku ya leo pia. Nafikiri ana jambo lake pia atugusie kwa dakika zile ambazo zitakuwa zimebakia. Nafikiri kama kuna jambo lote kabla tufunge funge tuangalie kukoje hapo pande huu bana.
Naam, mimi nafikiri ningependa sana kujua una balance vipi katika hizi professionals tatu, kazi zako tatu.
Kazi tatu, hizi kazi tatu, yeah, sure.
Kwanza ipi wewe ni professional na una balance vipi within the three?
Mimi yenye ni professional. Unajua music, okay, music. Music ni talent.
Yeah, sure.
Alafu directing na photography ni kazi, ni kitu hata mtu anaweza akafanya kama ability akasomea akafanya.
Okay. Okay, yeah.
Ushaona?
Aha.
So ni kama kuna msanii mtu yaimba lakini ni muuza nguo chini ya maji.
Kwa hivyo ni kama hustle yako hii.
Yeah.
Okay, mimi nishamuelewa.
Na pia katika hii ni music, naona kama pale YouTube ninapoangalia the trends ambazo uko nazo unapoachilia ngoma zako nasema. Naona pale last year uliacha kama ngoma 7 na ilipofika mwaka huu naona kuna ngoma 2 ama 3 hivi nafikiri.
Yeah, sure.
Labda uweze kutuja na pia hiyo ya mwisho ulioibwaga ilikuwa 5 months ago. So labda utuelezee what's happening.
Ni mipango. Unajua kila kitu kina mipango. Kama nilivyowaambia kuna msanii mpya pia afaa sainie.
Okay.
So kuna hiyo pia nayo imepangiwa. Unajua kitu kama hiyo ni show kubwa. Mwenyewe msimamizi mwenyewe Bema man hajaamka tu. So lazima amebana bana sehemu.
Okay.
So hiyo pengine ndo imedelaisha mimi kutoa ngoma labda video.
Okay.
Lakini after tu hiyo mtaona kazi.
Okay. Nguvu zako nyingi sana naona umeziwekeza sana upande wa TikTok kushinda YouTube, kwa sababu tukiangalia numbers ambazo uko nazo TikTok nafikiri uko na 61 something K hapo. Nafikiri zinazidi kusonga, lakini nilikuwa naangalia YouTube yako kidogo inajivuta sana, na kule nafikiri kwamba ndo watu wanakuzingatia sana. Nafikiri watu wengi wanafaa wawe kule sana, lakini naona nguvu zako nyingi umeziweka huku. Ni kwa nini umeweka nguvu zako kwa upande wa TikTok na si upande wa YouTube?
Ona TikTok, ukipata fan base TikTok ni rahisi kuwapeleka YouTube, ni rahisi kuwapeleka Facebook, ni rahisi kuwapeleka Instagram.
Okay.
Yeah. So ngoma ikienda TikTok, obvious TikTok unajua unaweka kipande.
Yeah, sure.
So obvious watakuja YouTube wataangalia na hivyo ndo utagain.
Okay.
Yeah.
Fiti sana. Nafikiri
Nafikiri mwisho kumalizia, ningependa kumwambia labda apatie ushauri kwa wale ambao wanamsikiliza na labda wako na vipaji vingi, labda uweze kuelezea, kwa sababu kwa kweli si rahisi ku balance within 3 professions at the same time.
Kama uko na kipaji, usikilalie kwanza, kioneshe.
Okay.
Alafu pia kipaji hakiwezi jiendesha chenyewe. Piga kazi.
Okay.
Yeah. Sasa kama mimi napiga kazi hivyo naishi fresh, alafu huku nasimamia mziki, mambo yanakuwa poa. Sababu unajua huwezi bebesha management kila kitu.
Okay.
Management wengine watakwambia nakulipia hivi hivi. Mahali na kikomo penzi itajisomo nalijua sana. Eti no matamizozo hata malumbano tungeelewana. Safina umeniacha na mimi ndo nalitengeza mwenyewe. Wambe wamechacha kutokunisema nimebaki mwenyewe. Sio kama napagawa, we ndo dawa lazima nikunywe ndo nipone. Mimi mwenzako siko sawa na kupendo nipendi unafanya mimi nijute.
Ndio maana nikawaambia NALXY bana, kitu ambacho mnamfanyia watoto wa kike mpaka anaingia studio wafanye sana. Yaani zile Saizi ni moyo peke yake.
Kinafanya kazi vizuri. Mimi nawapatia alisema anatokea Likoni. Nawapatia maua yao wanawake wa Likoni.
Wapige huyu mtu kisasa.
Wamchape vizuri kwa sababu inafanya kazi nzuri.
Inafanya kazi nzuri. Nafikiri sasa bado wanapambana na moyo sana, wamevunja moyo. Mimi kama itawezekana ningependa kuwashauri watu wa Likoni. Wale watoto wa kike ambao wanamuumiza, waangalie sehemu zingine, waangalie pafu fike huko, wapige sana ndio mwenetu atoe muziki. Kwa hivyo shukrani sana.